Anaitisha wale wazee wa Ukinyemba, anasema anataka kuhama Tanzania. Na mimi nasema naam, hatuwezi kuishi nchi hii wa ligi kuu ya Tanzania bara, mtoto acheze, mtu mzima acheze, tuishi kama kambale, baba ndevu, mtoto ahame aondoke. Kwa hiyo na hata nyinyi waandishi wa habari, hao tunaona leo wamedufuliwa leo wasungusungu. Je, mkashangaa kesho wazee na wao, maana boko na bunju sio mbali. Usije ukashangaa na wenyewe kesho utasikia hao nao wameitisha wazee na wao wenyewe sema wameonewa na wanataka kuhama. Babu, babu, tayari nishamkunyunga huyu sungusungu, naongea na waandishi habari hapa. Tushamdufua mbili. Sasa wale watoto wa muda wanawatishia marefari, wanasema nawapelekea kila refari anamtembezea sanda. Kwa hiyo unaambiaje babu? Hawana maajabu wale wazee. Washakunywa mkangavu na wanzu kiweupe kama sembe. Sawa babu, sawa Mwendigunga. Ale haya baba. Angweli we. Babu yangu ipo Iringa. Kwa hiyo tuambie wanaowatishia waamuzi katika Tanzania hii. Mtu na timu mbovu unataka kuchukua pointi 3 kutoka kwa Yanga kwa Wakurungwa. Kwanza unaangalia magoli anayofunga Yanga, alafu angalia magoli unaofunga wewe. Hebu angalia kwenye sasa hivi ukiwasikiliza wale wazee mashiko yao, wao wanalalamikia penati. Sasa ndugu yangu, mpira tukianza penati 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 penati, huo si mpira kitoto huo. Piga long lunges kama za Chama, piga close kamba za kina nani kina Mzamiki. Unakwenda na vigoli vya penati penati. Ukitaka ujue mtoto ni mbovu, ni mtoto mdogo anataka penati. Angalia kwenye mechi tatu ambazo amemaliza. Angalia alivyovushana na za kushoga yake Azam. Mechi ya kwanza walivyocheza Zanzibar, mechi imetoka amepata penati. Wamekwenda Dodoma Jiji wamepata penati. Ukija Coastal Union shoga nani yule Asha na Shula wamepata penati. Kwa hiyo hata tarehe 19 anataka penati. Alafu bado unakutana na Yanga, unataka uchukue pointi tatu. Unachukuaje kwa Wakurungwa? Na ndio maana hata huyu sungusungu wakati anakuja kucheza leo Masau Bwire anasema na wachezaji, anasema anakuja kuchukua pointi 3 muhimu. Nikajiwa najiuliza, ana timu? Mwisho wa siku nimemkunguta nikamwambia katambe huko upande zetu hautambi. Kwa hiyo kila tunayempitia lazima atangaze wiki nzima. Hii ndiyo Yanga. Sasa hivi ambaye mtu namhitaji, ndugu yangu mwandishi wa habari, ninayemtaka kwenye ligi kuu, kuna kiumbe mmoja anapiga kelele kwenye msimamo wa ligi, yule nani yule? Singe Dawa, yule Black Star yule ndo anapiga kelele kwenye msimamo wa ligi, anasema ashuki.
Fountain.
Sasa nilivyoshinda dhidi ya watoto wa Mode, Black Star yule alikuwa anazidi pointi 1. Nikasema huyu ananing'inia kama embe, nikienda nikishinda mechi dhidi ya wao sungusungu, basi nakwenda kuongoza. Jana kimeshinda tena. Ina maana mpaka sasa hivi tena nimeshinda tena. Kila nizidi pointi 1. Sasa nasafiri na kwenda Arusha, nampata yule nani yule Coastal Union. Na mkunguta na Singida Black Star, naomba ashinde.
Lakini Coast pia alitoa draw na Simba 2-2.
Sasa yule Coastal Union sasa wamekutana Asha na Ashura, ndio maana nimekwambia sasa safari hii Yanga hii wa kuweza kushinda nayo labda Manchester, Arsenal, Barcelona, lakini sasa hivi hata kwenye dabi ya watoto muda sasa hivi sio huko hatumo.
Mbona atakukamia?
Mtoto muda sasa hivi kama mwembe wa uani najitikisia maembe yanadondoka kama yote sasa hivi. Kwanza sasa hivi ndugu zangu waandishi wa habari, mambo yenu ya kutuitia eti watoto wa muda eti sisi dabi. Kwenye dabi shatumo wale kama timu zingine kama Dodoma Jiji, JKT. Yaani tunavyokwenda kucheza na watoto wa Mudi, nasema naenda kucheza na Singida Black Star iliyochangamka. Sasa huyo Coastal Union alitoa sare na mtoto wa Mudi na kwenda kumkanda Arusha, alafu Black Star naye akishinda, nataka na kumfuata yule Black Star kule Zanzibar, au anaongoza point 1 hivyo hivyo ananishinda. Baba nakwenda kumshusha kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Yule tarehe, yani si kwa kuongoza msimamo wa ligi, mimi bingwa wa nchi. Tarehe 30 nakwenda kumkunguta yule Black Star, namrudisha kwenye kipimbiga. Alafu naambia piga tena kelele. Nimekwambia yule nakwenda namgaragaza mapema tu kule Zanzibar kaka. Yanga hii wa kushindana naye hayupo. Kaka. Hebu angalia Masau Bwire alivyokuwa mchukua. Walisema Chama ni sasa nauliza hivi Chama ana miaka mingapi mpaka sasa hivi? Hii ndiyo Yanga. Ukishindana nayo unapasuka. Yaani Yanga sasa hivi kukutana nayo ni heri ukutane na shetani kuliko na Yanga. Yaani kila tunapokutana tunawapasua. Kwa hiyo mechi yetu ya sita tunazidi kushinda tu. Kwa hiyo msimamo wa ligi tutaukuta kwa Black Star. Hii ndiyo Yanga kaka. Kila shabiki sasa hivi lazima ajinafasi. Kwa hiyo tunakwenda Arusha, tunamfuata Coastal Union, tukirudi nani Zanzibar tunakwenda kukamata msimamo wa ligi. Sisi tuna kikosi bora, wachezaji bora, viongozi bora, na ndio maana kila tunavyokuja tuna uhakika wa kushinda. Sio mtoto wa muda ate. Hebu angalia ile mechi waliocheza dhidi ya Wajerajera kule. Bila sadaka lawe ya kipa lile goli unafikiri alikuwa anashona kijora kule. Hebu angalia magoli yangu mimi. Angalia ile long range ile ya Chama ile. Angalia ile cross kamba ya nani ile.
Kwa unamaanisha ile haikuwa goli ya alicheza na Tanzania Prison.
Ipi? Ile goli. Ile sadaka lawe ile, kwa sababu yule kipa mzemba anadaka mpira kama kadaka papai, mwisho siku kautema mtoto Mudi kaupitia. Kwani hata kwenye goli walivyocheza na Coast hiyo silikuwa hivyo hivyo.
Sasa inafanana ni ile goli na goli lenu na Lile la dabi.
Nime Nye, tuombeni radhi. Hebu angalia, yani mnafananisha, tunazungumza mechi ya tarehe 19 tulivyokutana na Toto Mudi.
Na hili inafanana.
We ule unaitwa mkuki wa moto. Goli lipi kwa Watoto wa Mudi? We, yani ufananishe goli lile la Chama ambaye ile ilipigwa long rangers ya Chama likamkuta yule panzia yao mnamuita si kama likamkuta lile panzia. Ah, panzia kaka, kuna kipa mle. Anataka kumfuata Djigui Diarra, anataka kuidaka, mwisho wa siku akaona wa moto akautemea ndani. Ukumtemea ndani ukamkuta kijana kutoka Zambia Musonda kaipiga ile. Ikamkutana na Afsa kuchomekea Max Nzengeli. Max Nzengeli kaondoka yeye mpira pamoja na Shemvalon ndani wote. Kwa ile inaitwa long rangers, mkuki wa moto. Yaani unilinganishe mimi magoli ya Watoto wa Mudi na magoli yangu nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania. Tanzania hii msitulinganishe na watu ajabu ajabu jamani. Mimi nina mpira ambao unaona kabisa nikipiga mimi mtu anakwenda kutangaza wiki zima. Mtoto wa Mudi nimemdunda tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 19 mpaka leo bado anatangaza tu. Wewe ni kama maumivu. Goli moja tu mtu anatangaza wiki zima. Je, ningekukanda saba tungetangaza mwezi mzima. Kwa sisi hatuwezi kushindana na watoto wa Mudi. Mwambie nenda kacheze kwenye vitimu ambao kama unavyoona JKT. Mimi kwenye dabi nishatoka. Sasa mtoto wa Mudi mwambieni kama yeye hawataki hawa marefari, mwambieni nitakavyokuwa mimi mwenyeji. Amgeuze Mangungu awe refari, amgeuze yule bosi wao Mudi awe laizmeni, afu wachague uwanja tunamfuata kule kule Bunju na Bunju roka hatoki. Angalia siku alivyotubagia mvua hapa. Bonge la mvua limenyesha. Hajui sasa hivi Yanga inacheza mpaka kwenye bahari ya Nungwi. Sasa hivi tuna viatu kutoka Italia, tunakanyaga tu. Ili toto apitage ukipita tunakukanda ndo. Ndo sawa na toto la Mudi. Hii ndio Yanga kaka.
Goli lolote. Labda kulikuwa kuna ugumu wowote wa hii mechi?
Kwanza ni washukuru wachezaji amepambana kuchukua pointi tatu muhimu, hilo ndo jambo la msingi, na nashukuru kumkanda huyu sungusungu. Na la tatu naweza nikasema kidogo safari hii JKT aka sungusungu kidogo safari kaepusha lile ile kile kihama. Maana msimu uliopita JKT aka sungusungu tulikutana uwanja wa Chamanze, mechi mpaka na kwenda kocha nishamkunguta 5. Safari hii kidogo kaja kwa kujihami, mwisho wa siku kaa 2 tu, lakini unaweza kukuta ni mtego, kwa sababu msimu uliopita tulimdondoshea kifurufumbi cha 5, tulivyoenda kule kwa katubwagia bonge la mvua mpaka mechi kaahirishwa. Tukaenda siku inayofuata tukakutana manyunyu manyunyu tukatoka sare. Sasa safari hii tumeamua tuwakungute 2 ili tutakaporejeana akiwa yeye mwenyewe tutakapomfuata kule kwake Mbweni kule kidogo au anajiamini kusiwe na mvua tukamkungutia 5 zile zile. Kwa hiyo sisi kila tunavyosema, kila tunavyoingia sisi tuna uhakika kuchukua pointi 3 muhimu, na sisi tuna uhakika na tunatangaza rasmi kuanzia ile tarehe 19 mpaka leo kwamba kila tunayempitia kwenye ligi kuu Tanzania bara tukim